Unatumia tu simu muda wote. Basi niagize vitu hivyo ni tupike.
Mume wangu nimekwambia hivi kalete nyanya, karoti, kitunguu, mchele.
Wewe unanitajia mavitu mengi bwana, siwezi nitasahau bwana, niandikie.
Hata
Niandikie kwenye karatasi niende kama nanunua na kuja navyo tu.
yaani nikuandikie kwenye karatasi kama mtoto mdogo kweli?
Tasahau sasa wewe unasema manyanya, sijui mchele, sijui
Nyanya, karoti na nazi ile ya pakti, ununue hoho usisahau. Alafu mwambie nyanya kuwekee zile za roho.
sasa mimi najijua nitasahau, niandikie, chukua karatasi uniandikie bwana.
Jamani. Mchele kilo 1,
God have mercy upon us.
nyanya za 500 hazitoshi.
Za 500 tu bwana, unataka nani? Unataka kuwa kama nani?
Hapana, za 500 hazitoshi mume wangu. Kwenye kilo 1 nyanya za 500 zinakuwa ndogo. Kitunguu, karoti, hoho usisahau.
Mahoho usiweke bwana, wewe unawekaga kwenye nani? Hoho usiweke, futa, futa, hoho usiweke.
Hivi hujui hoho inaleta flavor nzuri kwenye chakula inatokana na hoho.
Ah, bwana mi bwana mi bwana, usiweke hoho bwana, yanakuwa ya kijani ni kila mie yanakuwa machungu, usiweke bwana hoho bwana.
God have mercy upon us.
Basi kama una njaa, wewe una njaa, wewe sipiki.
Bwana mi bwana wewe unanikilaga hapo. Usiweke mahoho bwana.
Naweka hoho.
Weka tu nani, weka nyanya na kitunguu mpaka uweke mahoho yale yanakuwa ya kijani bwana. Mi bwana nitakuwa ndo maana silagi mavyakula yako.
Wewe una njaa wewe mwanaume.
Bana mi siendi kuchukua kama hivyo, pika mwenyewe ule mwenyewe. Mi siendi kuna nini bwana.
Mimi sina njaa, wewe ondoka.
Si usiweke mahoho sasa, mahoho ya nini unaweka mahoho kwenye?
Hoho lazima kwenye mboga. Mimi nitapataje harufu ya mboga inayonukia vizuri?
Sasa usiweke mahoho, mimi nikiwa natafuna na nasikia mdomoni yananisumbua bwana, usiweke mahoho nani.
Chakula unakula mwenyewe Shadi? Tafadhali kama utakia.
Sasa mahoho ukiweka mahoho unaweka unajaza mahoho, mimi bana yananisumbua bana, usiweke mahoho.
Tena nimesahau nichukue na biringanya.
Hata ona na mabiringanya bwana, mimi siri bwana uta.
God have mercy upon us.